FM 98.1 na mtazamaji wa Wapo TV Online. Kama ulivyokwisha kusikia, leo tarehe 29 mwezi wa 7, mkutano mkuu wa Wapo Mission International na taasisi zake, mkutano wa mwaka 2022 umeanza rasmi katika ukumbi mdogo wa mikutano wa BCIC, makao makuu ya Wapo Mission International. Mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo, napata nafasi ya kuzungumza na viongozi wakuu wa Wapo Mission International. Mwasisi wake Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, Askofu wa Kanda ya Mashariki na Pwani Askofu Michael Peter Imani na Askofu wa Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Askofu Christopher Kazio. Wanatujuza haswa dhima ya mkutano, ajenda kuu ni ipi, ni nini matarajio yao baada ya mkutano huu na mambo mengine kadha wa kadha. Tunaanza na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Baba Askofu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa mkutano.
Asante.
Bila shaka msikilizaji na mtazamaji wangependa kujua dhima ya mkutano huu wa mwaka kwa mwaka huu, matarajio yako ni yapi baada ya kuhitimishwa kwa mkutano huu haswa kwa Wapo Mission International, taasisi zake na wanachama wake?
Kwanza ni mkutano rasmi wa kikao cha Baraza la Uongozi wa Kitaifa ambao ndio umeanza leo. Mkutano mkuu ni kesho. Kikao hiki ni cha uongozi wa kitaifa ambacho kinajadili mambo ya maendeleo ya Wapo Mission International, lakini pia kutathmini utendaji wake ambao umekuwepo, na tuko kwenye nusu mwaka na tunaangalia nusu mwaka iliyobakia. Na katika kikao cha leo, ajenda kubwa ilikuwa ni katiba mpya ya Wapo Mission International ambayo itakuwa ni kifaa muhimu sana cha kutupeleka kwenye viwango vingine vya utendaji katika Tanzania, baada ya kuona mambo tuliyokwenda kuyafanya na mabadiliko ambayo yamekwisha kufanyika yanahitaji katiba mpya ili kuyawezesha kufanyika kwa urasmi zaidi badala ya kufanya wakati katiba iliyokuwepo ilikuwa haiwezi tena kubeba huo mzigo. Na hiyo ni shukrani sisi kwa Mungu, kwa sababu mahali pengi watu wanafanyaga mabadiliko ya katiba kwa sababu ya migogoro. Sisi hatuna mgogoro, ila tuna shughuli za kufanya ambazo upana wake unahitaji mwongozo rasmi wa kuongoza mikakati hiyo kitaifa. Na katiba mpya hii itapitishwa na mkutano mkuu kesho, baada ya kuwa tumeshamaliza kazi yetu ya kuiandaa na kuikamilisha. Na kesho itakuwa ni sherehe, kwa sababu si katiba ya siri, ni katiba ya wazi ambayo kila mshirika atakuwa na nakala yake ya kumsaidia kujua Wapo Mission International tunafanyaje kazi, tunaendeshaje mambo, watu wanakuwaje washirika, nidhamu ikoje, imani ikoje, wenye kutaka kuolewa wanaolewaje, je, kuna talaka? Hakuna. Sasa yote hayo tumeyajadili na kuyafanyia maazimio, na ndani ya katiba itakidhi mahitaji yote ya kiimani, ya kijamii, ya kiuhusiano. Ni katiba tofauti na ya pekee ambayo sisi wenyewe kama viongozi tunaionea fahari.
Umezungumzia swala la kiimani. Umetolea ufafanuzi kwamba leo ni mkutano wa bodi ya uongozi wa kitaifa, mkutano mkuu ni kesho na agenda ni katiba. Lakini katiba umezungumzia swala la kiimani. Wakati Wapo Mission International inafanya maboresho ya katiba, ukihitaja imani, Wapo Mission inafikiria kuwa na andiko lake la fundisho la msingi ama sound doctrine, au katiba hii itakidhi nini hasa kwenye masuala ya imani?
Kimsingi tunaposema imani tuna maana kwamba kuna katiba za aina tofauti. Kuna katiba za kidini, kuna katiba za kijamii, kuna katiba za kisiasa. Ya kwetu upekee ni katiba ya kibiblia. Tumechukua mfumo wa utungaji wa kanisa la kwanza, tumeuingiza ndani ya katiba kama ulivyo, ukiambatana na maandiko matakatifu, kiasi kwamba mtu akiivunja katiba hiyo amevunja neno la Kristo moja kwa moja. Na hiyo ime accommodate vitu vingi. Yesu Kristo alisema maneno mengi ambayo yana majibu ya maswali yote. Tumeyachukua majibu ya maneno ya Yesu tumeingiza ndani ya katiba, ili mtu akiingia katika Wapo Mission International, kwanza ana hakika ya kwenda mbinguni. Hiyo la kwanza. La pili, anahakikisha kwamba atapata huduma za mafundisho sahihi ya imani kwa mujibu wa Yesu Kristo mwenyewe. Na swala la imani pia kuna maana kwamba ziko imani nyingi tu tofauti tofauti zinazofanana na za kwetu, lakini sio za kwetu. Sasa katiba yetu imejaribu kuweka wazi imani sahihi ya Kristo ikoje ukilinganisha na imani nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunaionea fahari kwamba tu si katiba ya sheria, lakini tumelichukua kanisa la kwanza tukaliingiza ndani ya katiba yetu, ili tunapoishikilia hiyo katiba huwezi kuitofautisha na Biblia, kwa sababu iliko ndani ya Biblia ndio iliko ndani ya katiba.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji, huyu ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Kama umewahi kumsikia, ni muasisi wa Wapo Mission International ambayo ina makanisa na taasisi mbalimbali za kielimu, kiuchumi na nyingine. Askofu Gamanywa yeye katika miaka ya 80 alipata maono kutoka kwa Mungu ya kufanya huduma hizi za kiinjili kupitia shirika hili, na ndio maana akalianzisha. Si vibaya tukajua katiba hii mpya, muasisi huyu anaamini nini inaweza kusaidia kupelekea kutimia kwa maono aliyopewa na Mungu zaidi ya miaka 30 iliyopita. Baba Askofu,
Ndio maana mimi nafurahia kwa sababu yale maono yako ndani ya katiba. Kwa hiyo tunapotekeleza yaliyo katika katiba tunatekeleza maono. Yaani maono sio kitu kingine na katiba sio kitu kingine. Katiba imeaccommodate maono na mikakati yake, na inapotekelezwa ndio maono yanatekelezwa. Cha ziada ni kwamba tulikuwa katika maeneo fulani fulani ya kitaifa. Katiba hii itatupeleka mpaka kijijini kwenu ulikozaliwa katika muda mfupi sana. Naam.
umekuwa kiongozi wa makanisa pia ya Pentekoste, ukiasisi ule umoja wa makanisa ya Pentekoste miaka hiyo PCT na sasa hivi CPCT, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste. Umehusika kusuluhisha migogoro mingi ya kiimani. Una lipi la kuwaambia watumishi wengine kuhusiana na swala zima la kuwepo na katiba, lakini swala zima la kukabiliana na migogoro kwenye taasisi za kiroho?
Ni swali zuri. Ni kwamba kwanza hapa tulipo kama Wapo Mission International ni wanachama hai wa CPCT, na yale tunayoyafanya sisi kama wanachama wa CPCT yanachangia imani ya CPCT moja kwa moja. Kwa hiyo faida zinazofanywa na Wapo Mission International si faida za Wapo Mission International peke yake, ni faida za CPCT pia. Kwa hiyo hata kama mahali fulani bado kuna migogoro, inakwenda kusuluhishwa haraka sana, kwa sababu katiba tuliyoiandika itakuwa wazi, itasomwa na kila mtu, hata mvuta bangi, kwa maana kwamba itakuwa ni public, iko uhuru kusomwa na kila yeyote. Lakini viongozi wa CPCT wengi wako makini sana kwa hivi sasa. Sisi tumelifanya hili bila mgogoro, lakini penye mgogoro nafikiri ndipo patakapokuwa na hitaji kubwa zaidi. Na pia hata msajili wa jumuiya za dini atafurahia sana tukio hili, kwa sababu tumetekeleza kitu ambacho ni hitaji hata la mamlaka, kwamba ndani ya ile katiba tumeweka kabisa article inayohusu kusuluhisha migogoro ya ndani ya sisi kwa sisi kutoka Kwenye tawi la watu 10 katika nyumba mpaka ngazi ya taifa, na namna ya kushughulikia matatizo. Hata kama ni mimi mwenyewe, kuna namna ya kushughulikiwa na hiyo katiba moja kwa moja, na kitu ambacho si rahisi nikajikanga mwenyewe, lakini tumekubali kwamba mimi pia ni mshirika, sio kwa sisi tu, lakini pia na mimi ni mshirika katika kanisa. Huwezi kuwa kiongozi bila kuwa mshirika, na sifa za ushirika ukizivunja, umevunja sifa za uongozi. Kwa hiyo huwezi kutenganisha ushirika na sifa za uongozi. Kwa hiyo ninachokizungumzia hapa, makanisa mengine ya Pentekoste watashukuru, watafurahia, na mimi ninaamini kwamba hii ni hatua nyingine ambayo tumeifanya kama Wapo Mission International. Hata kule tu kutangaza waziwazi. Hii, unajua nyingine hazitangazwi mara nyingi kwa sababu kuna mambo fulani fulani. Sisi hatukuwa na mambo fulani fulani. Sisi tunataka kumhubiri Kristo na Roho Mtakatifu. Basi.
Una wito wowote, na kama unao ni upi na unauelekeza kwa nani?
Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwa washirika wa makanisa yetu ya BCIC nchi nzima, wajue kwamba maaskofu hao kwa kanda na mikoa tumefanya maamuzi ya yenye tija kwa ajili ya huduma za kiroho kwao. Kwa hiyo katiba hii itakapowafikia waipokee kwa mikono miwili, hata na miguu, hata na kichwa. Lakini sehemu ya pili ni kwa jamii ya madhehebu mbalimbali. Katiba haitakiwi kuwa ya viongozi. Katiba inakuwa ni ya wanachama. Na wanachama ni hata yule mtu mdogo sana ambaye hatatambuliki. Anahitaji kujua katiba yake inasemaje. Sasa namna ya kuweza kuondoa shuku mbaya, hisia mbaya, ni kuwa na chombo ambacho kinawaunganisha pamoja na kila mmoja anaelewa sehemu yake, nafasi yake, wajibu wake. Ni muhimu sana washirika wakajua katiba za makanisa yao. Na la tatu ni kwenye mamlaka ya nchi, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tunaipongeza kwa kutupa uhuru wa kuabudu, lakini sio hivyo tu, kutuvumilia pale ambapo kwa namna moja au nyingine tumejichanganya, wameendelea kutuheshimu. Nataka nimhakikishie kwamba Wapo Mission International iko mstari wa mbele kwa ajili ya kulinda amani na utulivu wa nchi, hasa hii migogoro migogoro na misuguano suguano ya kidini ambayo inasumbua serikali. Tunaamini tutatoa mchango unaoeleweka katika serikali yake ili atawale kwa amani na kwa furaha.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji, ni Askofu Gamanywa huyo, hekima zake hizo akizungumzia hiki kinachoendelea Wapo Mission International, mkutano mkuu wa mwaka. Leo ni mkutano mkuu wa bodi ya uongozi wa kitaifa, lakini kesho tarehe 30 ni mkutano mkuu kwa wanachama.